Mimi ni mkaaji wa mahali hapa, nimekaa zaidi ya miaka 25 na kuna mambo yametokea, mambo tusiyoyajua. Ni kwa sababu hiyo miaka yote tumekaa hapa, nafikiri hakuna ushirika katikati yetu na ofisi ya National Housing, kwa sababu zile vitu wamekuja kusema they demolish these houses, hii mambo yote, kuna watu wanatoka Nairobi. Wale watu wanatoka Nairobi hawajuangi vile tunakaa hapa, hawajuangi vile kunaendelea. Sasa wakikuja, they are coming to harass us. Kama kuna wakati walikuja hii December, wamekuja wakaingia na fujo, wakabomoa, wakabomoa, hawataki kusikia kutoka kwa mtu wowote. Alafu wanatumia ya kwamba president umesema ya kwamba hakuna mtu atazuia mradi wote uliosema. Sasa ndio nauliza president ya kwamba kusema kweli, they wanatumia hiyo maneno uliongea kutuharass sisi watu wa chini, kwa sababu wale watu wanakuja kutoka Nairobi ni watu wa juu. Sasa tunaona tu ni madaraka yote imekuja, wanasema this is what the president have said. Kama sasa president ati wamechukua ile lugha president ulinunua, wanatuattack na ile lugha, wanatuattack ya kwamba ati amesema, umesema hakuna mtu anaweza kusimamisha. Ni kweli president, hatukatai maendeleo na hakuna mtu anakataa maendeleo, lakini hata kama maendeleo inakuja, si tusemesane, si tusikizane. Tena maendeleo wanasema ni affordable houses. Affordable houses from 7,500 to 15,000. Tena unaambiwa utoe deposit ya 51,000. Surely mtu kama mimi, wamama tuko hapa, wazee tuko wengi, na sisi ndio tumevunjiwa sana na watoto wetu, na sasa tunapowauliza tutaenda wapi, hawataki kujua. Wanasema sababu mmeshindwa kwenda kwa zile nyumba za 17,000, nyinyi sasa kazi yenu ni kutolewa nje. Sasa hata tunashindwa, tunatolewa nje. President, tunaenda wapi mwanangu? President, tunaenda wapi? Tafadhali tuhurumie, wewe ingilia hili jambo. Hili jambo wanasema affordable houses, na wamesema, umesema hakuna mtu atakuzuia. Hatuwezi kukuzuia, ni kweli baba, lakini tuhurumie, tuangalie kama wanadamu. Wanataka kututoa kama wana Kenya. Mimi nitaenda nchi gani ingine? Mwingine alikuja tena kutoka Nairobi akasema kama kwa mtu ameshindwa kuishi hapa aende kwao. Kwetu ni wapi? Na mimi ninajua tangu nilitoka kwetu kule bara, hapa Mombasa ndio kwetu. Nimezaa watoto hapa, nina wajukuu hapa, nimewaoza hapa. Sasa kwetu ni wapi? Mi najua mahali mtu yuko ndio kwao, na yeye kama ananiambia niende kwetu, yeye pali yuko ni kwao. Sisi wote ni Wakenya, tukae mahali tunakuwa. Wale watu wanatoka Nairobi na wale wanaunganika na hiyo ofisi, they harass us. Please president, hatukukula Christmas, tulilala maroho juu. Juzi tumemwagiwa polisi. Kwanza kwangu kulikuwa na polisi wanne, nimewekewa polisi wanne, mtu mmoja, mimi mama mzee, nitawafanya nini? Wana threaten, yani maisha imekuwa magumu, maisha imekuwa tu ni mateso na kilio. President, come for our rescue, just rescue us, oh please. Kile tunaomba please, ingilia kati, ingilia kati. Mahali tumefika tunaumia na tumechoka na threaten ya kila siku. Mara wanaleta bulldozer wanazipaki kule kwa polisi, bulldozer kila asubuhi, bulldozer kila asubuhi, bado tuko ndani ya manyumba, wanataka kutubomolewa na watoto. Please president, tafadhali, kama unasikia, unanisikia mahali niko, nimesema tafadhali kuja for our rescue. Tuja, mheshimiwa wetu amejaribu kila kitu, hata asikiki. Kama saa hii hata press wenyewe walikuwa wamefungiwa yuko nje ya gate. Ile secret gani inafichwa hapa? Kama kweli ni wewe president umesema, kwa nini sasa wafungie watu wa press kule nje? Kwa nini wafanye vitu kisirisiri? Mbona wasije wazi? Kama ni mambo ya koti, tumeenda kotini. Sasa tunasikia president unabandikwa tu maneno ya kwamba umesema, umesema. Sasa hata wakora wanaingilia umesema. Sasa hata unashindwa, sisi tutaenda wapi? Tutaenda wapi president?
Kwa majina naitwa Joyce Philip, mimi ni mkaaji wa hapa. Nimekaa hapa kwa miaka mingi sana. Nimekaa hapa kwa miaka mingi sana. Sasa ilikuwa ni juzi mwezi wa 8 tulipewa notice ya 21 days, tukaambiwa tuweze kuondoka mahali hapa kwa sababu ni wale kidogo wako na maarrears, tukaambiwa tuwezi kupewa nyumba. Tukauliza tutaenda wapi? Tulipoenda kuuliza msaada ofisini, tuliitiwa mapolisi. Tumekuwa tukithreateniwa na polisi. Hata juzi kulikuwa na ma GSU wamemwagwa mpaka hapa kwa gate, wanasema hizi nyumba, huu ni mradi wa serikali, lakini vile tunaona Huu mradi ni kama si wa serikali, ni kama kuna mtu ako nyuma ya huu mradi, kwa sababu hata mahali tuko palikuja pakawekwa beacons na surveyor na wakasema hii land sasa si ya National Housing tena. Sasa sisi tunaomba jamani, serikali, hatulali kwa sababu ya mapolisi. Tumeambiwa tutoe vitu nje twende, sisi tutaenda wapi? Hatujapewa alternative mahali tunaweza kujikimu na watoto wetu. Ndio maana tunashinda tukihangaika, watoto hata hawajarudi shule kwa sababu haujui utakimbia uende wapi. Tunaomba government yote iweze kuingilia. Bulldozer ziko tu hapa polisi, tumeambiwa zinakuja na kuangusha nyumba zozote, ukuwe ndani usikuwe ndani, nyumba zote zinaenda kuvunjwa. Ni hayo tu.
Kwa majina naitwa Beatrice Amondi. Mimi ni mkazi wa National Housing miaka 21. Sasa sisi kutoka last year tumeshakuwa tukipelekwa mbio sana na National Housing kuwa tutoke hapa mara moja. Tunaambiwa sisi wenyewe kama hatutaki kwenda kwa nyumba ya 15,000 tutoke hapa, na mahali wanataka kutupeleka sisi wenyewe hatujui, maanake waambiwa hiyo 15,000 we mwenyewe uja nini uja kuwa qualify kwenda huko, na sisi wenyewe pia hatuwezi kulipa hiyo 15,000. Sasa tulikuwako tunawaambia afadhali watafute suluhisho vile tunaweza kufanya, lakini sasa wamesema kama tumekataa kutoka hapa wataangusha nyumba zetu chini, liwalo na liwe, wataangusha nyumba zetu chini, ambao kuna senior security ametoka Nairobi, anasema yeye harudi Nairobi mpaka angushe nyumba zetu zote chini. Sasa tunashindwa sisi tulimkosea nini, na tunashindwa yeye yuko nyuma ya nani? Kwa nini atufanyie hizi zote? Na yuko na chuki na sisi kwa nini? Na sisi wenyewe tunakaa kwa nyumba za serikali, na tunajua nyumba za serikali kuna wakati walisema mtu akikaa miaka 10 nyumba atachukua ni yake, atauziwa ni yake. Sasa tunashangaa sisi tumekaa miaka mingi bado tuathreteniwa hivyo hivyo, bado tunaambiwa tutoke kwa hii nyumba ya serikali. Kama nyumba ya serikali ndo tunafanyiwa hivi, na wengine si watachinjwa hata ndani? Tunashangaa na serikali ya saa hii. Watu wengi sana wanatoa machozi yao sababu ya serikali hii. Sasa tunashangaa mwelekeo wao ni gani, na walisema wanasaidia mama mboga ama mtu wa boda. Tunashangaa sisi wenyewe tumeshindwa hata mahali pa kwenda. Sasa tunasema sana kuwa tunashukuru sana mheshimiwa wetu Omar Mwinyi, amejaribu sana, amejaribu kuwa na sisi, lakini hapa ni kama mtu yuko nyuma ya hii mjengo. Hii mjengo ni kama imechukuliwa na mtu private. Sasa ndio maana nasukuma hati ni affordable house. Hapa hakuna cha affordable house, ni mtu private amenunua hapa. Sasa anatumia pesa, sisi wenyewe hatuna pesa, anatumia pesa tutolewe hapa. Sisi ni wasiojiweza, hatuwezi chochote. Sasa tunaomba serikali ya juu itusaidie na ingilie kati. Ni hayo tu.